Kuangaza kote kote, watu wanaponitazama waione nuru yako Yesu.
Channel yetu ya The Last Crisis. Nawaomba kwa heshima msisahau kusubscribe, kufunza mtoto wa kengele kwa hii channel yetu.
Kama maji yafuatavyo mkondo, nami nataka nifuate nyayo zako, nikanyage unakokanyaga, nuru yangu iangaze kote.
Leo naenda kuzungumza kidogo kuhusu channel yetu ya The Last Crisis.
Mimi ni nuru ya ulimwengu, nuru yapaswa kuangaza.
Ni mambo ambayo yanaenda kutokea hivi karibuni, ama tunazungumzia mambo ambayo yanaandaa watu katika siku za mwisho, sababu tuko karne ya 21 ambayo kuna matukio mengi ambayo yametokea duniani ambayo ni halamu ama yanaonyesha dalili ya kuja kwa Yesu. Sasa kwa hii channel yetu tumeitengeneza ili watu wajue mambo mengi, aswa hata mambo ambayo yamefichwa ambayo tutakayokuja kuyafichua kwa hii channel, na watu watakuja kushangaa wajue dunia hii kuna mahali inaelekea. Sababu mimi najua watu wengi wanaona kama tuko katika hali ya kawaida, lakini kwa dunia kwa sasa mahali imefikia, hatuko katika hali ya kawaida. Dunia imeelekea kikomo, ama dunia inaelekea kufika mwisho, na muda ambao si mrefu tunaenda kumuona Yesu akija mawinguni. Sasa hili tusifungiwe katika ukombozi wa Yesu, ndiye maana sasa tumechukua fursa hii ili tufunze watu mambo ambayo yanayojiri ama mambo ambayo hivi karibuni yanakuja, ili wajiandae katika kuja kwa Yesu mara ya pili. Sasa katika channel hii ya The Last Crisis ama vuguvugu ambalo ni la siku za mwisho, ambalo tunaenda kuangalia mambo mengi ambayo tutakapoona katika ndani ya hii channel. Kumbuka hii ni pati ya kwanza ambayo nimewaandalia. Nitakuja kuandalia sehemu zingine tofauti tofauti, ama nitakuja kuzungumzia mambo mengine, mambo tofauti tofauti ambayo yanahusiana na kipindi cha mwisho duniani. Sababu saa hii mahali dunia imefikia tuko mwisho. Sasa katika hii channel nitakuwa nikifundisha mambo ambayo yanagusia siku za mwisho, mambo ambayo yanagusia imani za watu mbalimbali, jinsi ibada inastahili kuenea ama kuendeshwa katika dunia ya sasa. Kwa hivyo sasa nawaomba watazamaji, ndugu zangu na dada zangu, nawaomba kwa heshima mnifuatilie ama mfuatilie huu mtandao wetu ili muweze kujua mambo mengi, sababu pia hapa ndani nitafundisha unabii wa Biblia ambao watu wengi hawaufahamu. Nitawaelezea kwa kina ama nitafunza mambo ambayo yako ndani ya Biblia ambayo watu wengi hawayazingatii. Haswa nitasoma kitabu cha Ufunuo, tutaangalia kitabu cha Danieli, tutaangalia mambo mengi ambayo Yesu aliyozungumza ambayo ni mifano ama ni unabii ambao watu hawayatilii maanani. Ndiye maana sasa hiyo ndio umuhimu wa kufuatilia hii channel, na ndiye maana tumeiweka ili watu wafuatilie wajue mambo mengi. Kwa hivyo kwa sasa ni kuwakaribisha tu, najua baadaye nitakuja na ujumbe ambao nitauweka wazi na watu wengi wale ambao watafuatilia wataelewa na tutajua dunia iko wapi, imetoka wapi na kwa sasa tunaelekea wapi. Kwa hivyo asantini sana, Mungu wa amani awabariki. Nitakuja tena baadaye. Mbarikiwe.